Sekretarieti ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Geita imefanya ziara kuimarisha uhai wa chama katika kata mbili za Kasamwa na Nyankumbu, lengo ikiwa kuimarisha chama kuanzia ngazi ya shina. Katibu wa CCM wilaya ya Geita Timothy Sanga amesema uhai wa chama huanzia kwenye shina, hivyo kinathamini mchango mkubwa wa balozi. Ndio maana sekretarieti ya chama inatembelea katika mashina ili kuibua changamoto zinazowakabili na kuzitafutia ufumbuzi. Katika ziara hiyo, Sanga aligawa bendera kwa mabalozi ili waweze kuzisimika, ambapo sambamba na hilo aliwataka mabalozi kuitisha vikao mara kwa mara kusikiliza kero na changamoto za wanachama, huku akiahidi kushirikiana nao pale atakaposhirikishwa.
Kuimarisha chama chetu na kuonyesha kwamba kwa balozi ndiko ambako kikao cha kwanza kinafanyika, lakini na alama ya Chama cha Mapinduzi inaonekana wazi. Na hivyo hivyo tutafanya kwa mabalozi wote kadri watakavyotupa taarifa kwamba kuna mabalozi wangapi, ili tukahakikisha kwamba kila balozi anapata bendera na anaisimika kwenye shina lake. Lakini vivyo hivyo ni wasii kuendelea kuiunga mkono serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu. Ni serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo mwenyekiti wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama mlivyosikia, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa fursa, ametoa nafasi kwa wale wenzetu watoto wa jirani. Mimi napenda kuwaita watoto wa jirani, kwamba nao wanaweza wakaja sasa kwenye jamii na kusema sera zao. Ni wasii, msiwajibu kama wanaongea matusi, nyie wasikilizeni. Sisi tujibu yale ambayo Chama cha Mapinduzi imeyafanya chini ya usimamizi wa Dr. Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Oye! Wakitukana tukae kimya, sio wakitukana tuambie tumejenga shule. Wakisimanga waambie sisi tumejenga vituo vya afya. Wakisema lile waambie sisi tuna barabara. Lakini pia kama bado kuna changamoto, ni wasii na niwaombe sana, zianze kwenye shina, ziende kwenye tawi, tawi ziende kata. Huo ndio utaratibu wa chama chetu cha Mapinduzi. Lakini kama kuna zile ngumu ambazo zimekaa muda mrefu, sisi viongozi wenu tupo, tuambieni mapema. Sitafurahi mimi katika wilaya ambayo nimepewa ya Geita kuja kuona kuna manunguniko ya muda mrefu. Kama kuna changamoto ambazo wanachama, sisi wa Chama cha Mapinduzi, sisi ndio wenye dola, sisi hapa wote ndio wenye serikali. Kama kuna kero ambazo zipo, tushirikiane, tusaidiane. Si jambo la busara kumwona mwana CCM anatoka nje anakwenda kuiponda serikali yake. Ni sawa sana kutoka ndani ya chumba huko wewe na mke wako unaenda kumsimanga mke wako hadharani au unaenda kumsimanga mume wako hadharani. Haipendezi, sio utamaduni wetu.
Baadhi ya mabalozi wamelalamikia changamoto ya kukosekana kwa umeme licha ya nguzo kupita katika kijiji hicho. Aidha, wameiomba serikali kusaidia upatikanaji wa maji kwani umekuwa kero kubwa hasa wakati wa kiangazi ambapo wanawake hutoka alfajiri kwenda kutafuta maji na kurudi kwa kuchelewa.
Changamoto ya kwanza ni kukosa kwa huduma ya umeme. Kweli hiyo inatupa wasiwasi. Tukiangalia miundombinu tunayo hapa karibu, lakini barabarani, lakini huduma hiyo haipo, inatupa wasiwasi. Huduma ya pili, changamoto ya pili ni kukosa kwa huduma ya maji. Wananchi ukiangalia takwimu ya eneo hili, maji yako mbali. Hizo ndizo changamoto tulizonazo katika tawi hili.
Rose Mweko, Geita.